Serikali iliidhinisha bilioni 500. Yaani kwa mwaka wa fedha huu unaokuja, kiasi cha pesa kilichoidhinishwa kwa ajili ya kulipia mikopo ya wanafunzi ni bilioni 500. Na hizi zimeongezeka kutoka bilioni 464. Kwa hivyo mnaweza mkaona miaka yote tumekuwa tunawaambia kwamba karibu kila mwaka serikali inaongeza uwekezaji katika rasilimali watu, uwekezaji katika kusomesha ni uwekezaji katika rasilimali watu. Kama ilivyokuwa katika maeneo mengine ya kuwekeza kwenye miundombinu, pia uwekezaji wa kusomesha watu unazidi kuongezeka. Bilioni 500 kwa lugha nyingine ni half a trillion, nusu ya trilioni, pesa kubwa sana, na itasomesha wanafunzi wengi takriban 150,000, hawatopungua 150,000 kwa mwaka unaokuja wa fedha, 160,000, zaidi ya 150,000 kwa mwaka unaokuja wa fedha. Na tunakamilisha utaratibu wa kama nilivyosema, sasa tunakaribia kipindi cha kufungua utaratibu wa kuomba mikopo mwishoni mwa mwezi huu tarehe 25 mwezi huu, ni mwezi wa sita au Juni, tutafungua dirisha la wanafunzi kuingia, waombaji, wanafunzi na wazazi kuanza sasa kupata taarifa muhimu wanazozihitaji. Alafu itakapofika tarehe 1 mwezi wa saba, wanafunzi wanaanza sasa, wale wanafunzi watarajiwa wanaanza kuingiza maombi yao ya kuomba mikopo. Na kama kawaida mwongozo utapatikana kwa Kiswahili na Kiingereza. Takriban mwaka wa 4 wa 5 sasa mwongozo unakuwepo wa Kiswahili na wa Kiingereza ili kuhakikisha kwamba walengwa wanasoma na kuelewa. Na ni kwa sababu huu mwongozo ni kwa ajili ya wanafunzi watarajiwa, wazazi wao, walezi na mtu mwingine yote yule ambaye anataka kusoma na kuelewa. Kwa hiyo baadaye ukisha kuwepo ule mwongozo kuanzia tarehe 25 mwezi huu utaweza kupatikana www.heslb.go.tz. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho huwa tunawasisitiza sana wanafunzi watarajiwa, tunawasisitiza sana wasome, na ndio maana tukifungua zile siku chache za mwanzo ni za kusoma na kuelewa. Unajua hata katika mtihani unaambiwa tumia dakika 5 kusoma na kuelewa. Sehemu pekee ambapo huna muda wa kusoma na kuelewa ni kwenye netball. Wale ambao uliwahi kucheza zamani, kwenye netball ukiingia lazima uanze kucheza na kufunga, vinginevyo ukichelewa unafungwa 5, unafungwa 6, na sasa haitakiwi. Netball tu sisi tumecheza netball zamani, mimi na mtendaji mkuu tukiwa secondary school, kule ndio ulikuwa huna muda wa kusubiri. Lakini hapa tunaambia wanafunzi wasome na waelewe kabla ya kuanza kujaza. Na nyinyi tutawaomba mtusaidie sana. Msije mkatusaidia baadaye wakishakosea. Pia mtusaidie, tunajua mna uwezo wa kutengeneza utaratibu wa kuwasaidia wakasoma na kuelewa, kwa sababu wanapoelewa inakuwa rahisi sana wakianza kujaza. Miaka yote tulikuwa tunapata changamoto kubwa, hawaelewi kabisa. Yaani mtu anaingia, saa ingine hata mtoto wa kiume anaitwa John, sasa anaweza kujaza jina anaitwa Mwajuma. Sasa akija katika kujaza mkopo vyeti vyake sio sawa sawa, anakosa. Akija kutizama, kumbe wakati wa kujaza alikuwa na haraka, alimtizamia mwenzie aliyekuwa anajaza, naye akaandika jina la mwenzie. Kumbuka ile kijana alisema alifeli mtihani, asema haiwezekani mimi nikose mwenzangu amepata 100. Kumbe aliandika na jina la mwenzie. Sasa tunataka tuepuke hiyo, tunataka waelewe, na tumerahisisha sana mwongozo ukitoka mnauona. Lakini kwa kuwa tunafahamu kwamba vijana wetu wamekwenda kwenye baadhi ya vijana wanakwenda kwenye Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria, na tayari wengi wamekwenda sasa hivi. Tutakamilisha utaratibu kama ilivyokuwa miaka mingine. Wataalamu wetu sisi wa bodi ya mikopo, na tunatarajia pia na wenzetu wa RITA watasema, lakini wenzetu mamlaka zingine pia, kwa mfano TCU na wenyewe wana utaratibu kama huo. Kwa hiyo huenda tutakuwa wote pamoja, tutatengeneza utaratibu wa kutembelea makambi ya jeshi na tutatangaza ratiba kamili za kufanya hivyo. Hii pia tunaifanya kwa sababu tunajua kwa kiasi fulani inawezekana wanapokuwa jeshini fursa inakuwa sio kubwa sana. Kwa hiyo tunataka tuwafikie kusikiliza changamoto zao, na tutakamilisha utaratibu pia kama miaka ya nyuma, tukazungumza na wenzetu wa mamlaka zinazohusika, Jeshi la Kujenga Taifa kwenye makambi. Kawaida nao pia wanatengeneza utaratibu wa kuwarahisishia wanafunzi kupata hizi taarifa. Kwa hiyo tutatangaza tarehe za kwenda kuelimisha, kukutana nayo, na hii tutaifanya katika kipindi cha mwezi wa 7 na mwezi wa 8, kwa sababu dirisha letu litafunguliwa kwa zamani tulikuwa tunafungua kwa muda mfupi sana. Sasa hivi Litafunguliwa takriban kwa miezi miwili, siku 60. Tunawapa muda wa kutosha ili waweze wanafunzi kadri wengi inavyowezekana waweze kujaza kwa ajili ya kupata mikopo yao. Vinginevyo, mwaka huu wa fedha unaoendelea unaoisha, mpaka sasa wanafunzi 149,000 walikwisha pangiwa mikopo ya bajeti inayokwisha ya bilioni 467, na mpaka tunavyozungumza tumekwisha toa au kutumia katika hizo pesa kiasi cha bilioni 395, kwa sababu pesa pia huwa zinalipwa kwa awamu. Manake mahitaji ya wanafunzi yanakwenda kwa awamu, yanakwenda kulingana na kalenda. Kwa hiyo hii ndio iliyokwisha lipwa tayari, ambayo ni sawasawa na asilimia 85 ya pesa ya bajeti ya mwaka huu. Kiasi kilichobaki kitalipwa katika mwezi huu na kidogo mbele kidogo, wanafunzi wanapokwenda kwenye mafunzo ya vitendo, wale ambao degree zao, shahada zao zinajumuisha kwenda kwa vitendo, field practicals, watalipwa katika kiasi hicho katika mwezi uliobaki. Na mwaka huu unaokwisha, wanafunzi wa mwaka wa kwanza wapya waliopata mikopo walikuwa 55,337. Waliosalia ni wale ambao wanaendelea na masomo. Tumekwisha kusanya, kwa sababu mikopo ikitolewa ikiiva inakusanywa, ndio maana inaitwa mikopo. Mwaka huu tumekwisha kusanya bilioni mpaka sasa, huu mwezi wa sita tunaelekea mwisho, 168, yani zile ambazo zimeiva 168, ambazo ni sawasawa na lengo la, ni sawasawa na asilimia 84 ya lengo la mwaka huu. Fupi kuhusiana na makubaliano ambayo tutatia saini na wenzetu ni kwamba jitihada za makubaliano haya zimeanza siku nyingi kidogo, yani hasa katika kushirikiana na kazi tunazofanya, lakini maandalizi hasa ya kukamilisha tangu mwaka jana ndio tulianza kutizama kwamba tutengeneze utaratibu ambao unarasimisha katika shughuli tunazofanya sisi kama taasisi mbili. Kwa hiyo leo tumefikia tamati ya kusaini makubaliano haya ambayo yanatuongoza na kuzungumzia baadhi ya vitu ambavyo tunavifanya. Maeneo kadhaa ambayo yanazungumzwa kwenye makubaliano ambayo tunasaini kati yetu sisi Bodi ya Mikopo na RITA ni kwamba tunakubali kushirikiana katika maeneo fulani fulani. Moja ni kwamba waombaji wa mikopo lazima wahakiki vyeti vyao, kwa sababu kama mnavyojua masharti ya mkopo lazima mtu awe ni Tanzania. Sasa sisi wa Tanzania uraia unatambulishwa, moja kati ya waraka unaotambulisha ni cheti cha kuzaliwa. Sasa kwa sababu mamlaka inayohakiki yenye mamlaka ya kuhakiki vyeti hivyo ni RITA, litakuwa ni eneo ambalo tunahusiana. Lakini pia vyeti vya vifo, waombaji ambao wazazi wao wamefariki dunia wanapoleta vyeti hivyo lazima viwe vimethibitishwa na RITA. Lakini pia vile vile tunabadilishana taarifa za waombaji ili kuhakikisha kwamba wale wanaoomba ni wale wanaostahili. Miaka ya nyuma kidogo tuliwahi kuwa na changamoto ya watu wanawasilisha taarifa ambazo sio sahihi. Kwa hivyo tunaposhirikiana na wenzetu tukagundua kwamba taarifa hizo zinakuwa sio sahihi. Na taarifa zinapokuwa na itilafu, zinapokuwa zimekosewa, maanake ni kwamba zinamnyima fursa yule ambaye alitakiwa kupata mkopo. Kwa mfano kama mtu sio raia lakini kwa namna fulani fulani akaleta waraka, usipohakikiwa akapata mkopo, inakuwa imevunja matarajio ya serikali iliyotakiwa katika kuwasomesha raia wa nchi hii. Kwa hivyo wale hawa ndio wanaotusaidia zikitokea nyaraka za namna hiyo kuzitambua kabla sisi hatujazitumia. Lakini pia tunabadilishana uzoefu katika utendaji wa kazi, kwa sababu pia kama taasisi za serikali yako baadhi ya maeneo ambayo kuna vitu ambavyo vinafanana. Kwa mfano, mtafahamu kwamba sisi wote tunaendelea na mkakati mkubwa sana wa kuboresha mifumo ya kitehama, tunaita utehamishaji wa shughuli ya zetu tunazozifanya. Sasa tunapofanya hivyo lazima tuzungumze na wenzetu ambao tunafanya nao shughuli za namna ile kuhakikisha kwamba mifumo tunayoitengeneza inazungumza ili katika miaka ya huko mbele iwe ni rahisi zaidi. Huko tunakokwenda tutafika pahala ambapo uhakiki, mifumo ikizungumza uhakiki unakuwa ni wa haraka zaidi kuliko ilivyokuwa sasa. Lakini ili tuweze kufika katika hatua hii lazima sisi tuzungumze ili kuona mifumo yetu inatengenezwa namna gani kuweza kukidhi matarajio ya watumiaji wetu Ambao tunashughulika nao.
George Mzirai ni mkurugenzi wa urejeshaji na urejeshwaji wa mikopo. Kwa takwimu, idadi ambayo tunayo sasa hivi ya wadaiwa sugu tunaoendelea nayo ni kama 4,300. Hao ndio wale sugu.
Kama alivyokwisha kueleza Rita, tunahusika moja kwa moja katika kusajili matukio muhimu ya binadamu, ya usajili wa vizazi na vifo na mengine, pamoja na utunzaji wa kumbukumbu zake ambazo zinatokana na usajili huo. Na kama mwenzangu alivyokwisha kueleza, nyaraka mojawapo ambayo inatumika katika upatikanaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu ni cheti cha kuzaliwa. Na hicho cheti kinathibitisha huyu mwanafunzi ni nani, wazazi wake ni nani, lakini pia amezungumzia swala la uraia kwamba kigezo kimojawapo cha uraia ni kuzaliwa. Kama wazazi wako wawili ambao ni raia wa Tanzania, ina maana moja kwa moja wewe ni Mtanzania. Na kama mzazi wako mmojawapo ni Mtanzania wa kuzaliwa, basi na wewe unaweza kupata uraia kupitia kwa wazazi wako. Kwa hiyo ni nyaraka muhimu sana ambayo kimsingi inatakiwa ipatikane awali kabisa wakati mtoto anapozaliwa ili kuthibitisha kuzaliwa kwake. Kwa hiyo ili wanafunzi waweze kupata mikopo, wanafunzi hao wanapaswa kuleta maombi ya kuhakiki taarifa zao. Kwa kama nilivyosema kwamba taarifa zao ziko kwenye kumbukumbu za msajili mkuu ambayo ni RITA, ili kuhakikisha kama hicho cheti ni cheti halali na ni kimetolewa kwa mtu halali au mtu husika ambaye anaomba mkopo, ili rasilimali ambazo zimetengwa na serikali kwa ajili ya Watanzania ziweze kutumika kwa watu stahiki. Kwa hiyo ushirikiano wetu na Loan Board umeanza muda mrefu, na tulianza tukitumia makaratasi wakati huo hatujatengeneza mifumo, na walikuwa wanaleta rundo, wanafunzi wanapeleka maombi kule Loan Board, yanaletwa, tunapitia nyaraka ya kwanza mpaka ya mwisho, tunapeleka majibu Loan Board. Lakini kama mwenzangu alivyokwisha kusema, sasa hivi tunaendelea kufanya maboresho kuhakikisha hawa wanafunzi wanapata huduma hii kwa uharaka na kwa ufanisi zaidi, na kwa kutumia mifumo ya kitehama. RITA sasa hivi tuna mifumo ya kitehama, maombi yanaweza yakatumwa kwa mfumo wa kielektroniki na kuweza kuhakikiwa. Zile nyaraka zinatumwa kwenye mfumo, tunafanya uhakiki, mwanafunzi au muombaji anarudishiwa majibu kupitia akaunti ambayo ameifungua, lakini pia zile taarifa za uhakiki tunazitunza kwenye kanzi data yetu ambayo tunashare na Loan Board. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye yuko nje ya mfumo huo akapeleka maombi yake Loan Board, ina maana hayawezi kushughulikiwa, kwa sababu tumejiwekea utaratibu ambao wa uhakiki ambao serikali kwa serikali tunashirikiana kutambua hao waombaji. Kwa hiyo ni waombe wananchi, wazazi, waombaji ambao wanaleta maombi ya kuhakiki vyeti vyao vya watoto wao watumie mfumo ambao tayari tunautumia, na tangu tarehe 31 mwezi wa 5 tumetoa mwongozo wa namna gani uhakiki unafanyika. Lakini niseme tu kwamba hilo zoezi ni endelevu.
Uhakiki unafanyika hata kwa watu ambao sio wanafunzi. Hizi nyaraka zinatakiwa katika mamlaka mbalimbali. Zinatakiwa immigration, zinatakiwa kwenye kuomba vitambulisho vya taifa na wengine katika bima ya afya na mambo mengine. Kwa hiyo uhakiki unafanyika kwa nyakati zote, lakini kwa hapa tulipo tunazungumzia zoezi mahususi kwa ajili ya wanafunzi ambao wanaomba mikopo ya elimu ya juu. Mwaka jana tulifanya uhakiki wa wanafunzi au waombaji 112,203, ikiwa ni vyeti vya kuzaliwa na vyeti vya vifo vya wazazi wa wanafunzi hao. Na kama nilivyokwisha kusema, tangu tarehe 31 tumeanza kuhakiki maombi ya wanafunzi na mpaka sasa tumepokea maombi 13,938 ambayo ni maombi ya kuhakiki vyeti vya kuzaliwa pamoja na vifo, na kati ya hivyo tayari tumeshashughulikia maombi 7,334 ya vizazi na maombi 499 ya vyeti vya vifo. Kwa hiyo hao waombaji wanaweza wakaendelea, kama dirisha litakuwa limefunguliwa, wataendelea kufanya process ya kuomba mikopo. Na tunaendelea kupokea maombi mengine. Nimeambiwa mpaka asubuhi ya leo tulikuwa na maombi kama 6,000. Kwa hiyo mengine yalikuwa yanatumwa over the weekend na yanaendelea kufanyiwa kazi. Kwa hiyo ni waombe wazazi na wanafunzi. Najua wanafunzi, unajua kuna kitu huwa kinanisikitishaga wakati mwingine. Wazazi saa nyingine wanachukua jukumu la wanafunzi ambao wanajua kutumia teknolojia, wanakaa nyumbani, wazazi ndo wanakaa wanahangaika kutuma maombi. Lakini utakuta wanafunzi wako bize kwenye simu. Sasa unashangaa yani wanashindwaje, kijana amesoma anajua matumizi ya simu lakini hawezi kutuma maombi ya kuhakiki cheti. Kama nilivyokwisha kusema kwamba sisi tumejipanga. Nashukuru mkurugenzi mkuu umesema safari hii na miezi miwili kwa ajili ya dirisha lenu, na huu ni mwezi wa 6. Kama wazazi na wanafunzi wataleta maombi yao mapema, ina maana kwamba hayo maombi yatafanyiwa kazi kwa wakati, na dirisha litakapokuwa limefunguliwa, basi kila mwanafunzi ambaye anastahili kuomba kwa kusubmit vyeti atakuwa yuko ndani ya muda ambao anaweza akashughulikiwa kwa ajili ya kupata mkopo. Kwa hiyo sisi kama serikali tuko tumejipanga kwa ajili ya kuhudumia wananchi kwa haraka na kwa ufanisi. Lakini nisisitize kwamba waombaji wote wafuate miongozo ambayo serikali imetoa kwa ajili ya kufanyiwa kazi na kuhudumiwa ipasavyo.
Mimi naitwa Veronica Nyahende, ni mkurugenzi wa upangaji na utoaji mikopo. Katika miongozo yetu tumewaelezea wanafunzi ambao ni wahitaji. Tumewadefine pale. Wahitaji kuna ambao ni orphan, maana wamefiwa ama na mzazi mmoja ama wazazi wote, na ambao ni walemavu ama wametoka katika familia duni. Upande wa RITA inaingia hasa katika kuhakiki vyeti vile vya vifo vya wazazi ambao vya wanafunzi ambao wamefiwa na wazazi, ama kuhakiki utanzania wake, kwa maana ya kwamba ni cheti cha kuzaliwa. Katika mchakato mzima wa upangaji mkopo tunaangalia hivyo vigezo. Baada ya kupokea yale maombi, wanafunzi wanachakatwa kwa kutumia zile sifa. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye atakuwa hajakwenda kuhakiki cheti, tumeielezea wazi kwamba hataweza kuenda katika hatua nyingine za uchakataji.
Kwa maana hiyo atabaki nje. Kwa hiyo tukiangalia kama taarifa za mwaka jana, tulikuwa na wanafunzi wapatao 8,600 ambao walikuwa katika hilo kundi la wanafunzi ambao walikuwa wamefiwa na wazazi ama mzazi mmoja ambao walipata mkopo. Lakini katika chekecheo la kwanza kabisa walionekana wanafunzi wapatao 3,000 ambao tuliwaacha, kwa maana kwamba walikuja baadaye wakilalamika kwamba mimi mzazi wangu alifariki lakini sikuweza kuwa na cheti ama alichelewa kufanya verification, kufanya uhakiki na RITA. Kwa maana hiyo, katika mtazamo mzima wa TEHAMA na huu uboreshaji ambao umeendelea, wanafunzi wamepewa nafasi na wenzetu RITA wameweza kufungua dirisha mwanzo kabisa, yani siku zote pako wazi, sio kwamba mpaka wakati bodi imetangaza maombi yake. Ina maana mtu yoyote anaweza kuruhusiwa kwenda kuomba, kuanza kuverify cheti chake, tayari cheti yake ya maombi inakuwa tayari, cheti chake cha kuzaliwa ama cha vifo vya wazazi wake ama mzazi wake, na ikifika wakati wa maombi anachukua tu kile cheti chake na kuweza kukileta katika, kukiambatanisha katika maombi yetu. Hii imesaidia sana tukilinganisha na siku za nyuma ambapo ilikuwa mwanafunzi anaomba then analeta fomu zake zikiwa katika nakala ngumu, tunachukua zile fomu na kupeleka RITA, wanaenda kuhakiki na kurudisha. Hiyo ilikuwa inachukua muda mrefu, mwanafunzi unakuta hata muda wa kufanya mchakato wa mikopo umekwisha na mwanafunzi ambaye ni mhitaji anakosa.